Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Karibu sana, na tunayo maswali kadhaa ambayo tulitamani tupate majibu yake kutokea kwako.
Ndio.
Na moja kwa moja nitaanza na swali la kwanza.
Ndio.
Dr. Muchunguzi, ukiwa mzoefu wa utalii, na tunayo maswali kadhaa ambayo tulitamani tupate majibu yake kutokea kwako.
Ndio.
Na moja kwa moja nitaanza na swali la kwanza.
Ndio.
Dr. Muchunguzi, ukiwa mzoefu wa utalii na mdau wa utalii na maendeleo, umeshiriki tamasha la Kizimkazi mwaka huu wa 2024, ukiwa kama mdau wa masuala haya ya kisiasa, na umeshiriki tamasha hili la Kizimkazi kwenye tamasha la mwaka huu, umeshiriki pia tamasha la mwaka 2016 na umekuwako katika huu mwaka 2024. Pengine kwa mtu ambaye analisikia tamasha hili kwa mara ya kwanza,
Ndio.
unaweza ukawa na lipi la kumwambia kuhusiana na hili tamasha? Una lipi la kumweleza kuhusiana na hili tamasha la Kizimkazi?
Nashukuru sana. Ni swali zuri sana na kuhusu tamasha la Kizimkazi, almaarufu kama Kizimkazi Festival, tamasha sasa la kitaifa.
Ndio.
Na unaniuliza kwamba kwa mtu ambaye ni mgeni kabisa hajawahi kusikia tamasha la Kizimkazi, nina lipi ninaloweza kumweleza kuhusu tamasha la Kizimkazi? Nijitambulishe, wako wasionifahamu, naitwa Dr. Dennis Shesherwa Agustini Muchunguzi, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Freda, lakini pia ni rais wa taasisi ya marafiki wa vivutio vya utalii Tanzania, Association of Friends of Tanzania Tourist Attractions. Afronita ni rais wake wa taasisi hiyo na ni mzoefu wa utalii, nikiwa nimefanya utalii kwenye nchi takriban 40 duniani na nimepata bahati ya kutembelea vivutio karibu vyote vingi vikuu, asilimia zaidi ya 70 vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Unguja, lakini kwa maana ya Pemba, Kisiwa Panza, Kojani, Tumbatu na kwingine kote, Ras Nungwi, nimepata bahati ya kufika. Na kwa hiyo ni mdau mkubwa sana wa utalii, na nimekuwa mara nyingi natoa namba zangu za simu za kiganjani kwa wale wanaotaka tubadilishane mawazo katika kujenga taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambazo ni 0658222444 na 0717777222. Lakini ziko namba nyingine pia ambazo ni nyongeza yake, kwa sababu simu zinakuwa nyingi, message nyingi, watu wengi tunachanga mawazo, WhatsApp zinajaa message nyingi, basi iko namba nyingine 0738999999 na 0769888888. Zote hizo zina WhatsApp, zote hizo unakaniletea message. Ni namba za Dr. Dennis Shesherwa Agustini Muchunguzi, na tunaweza tukabadilishana mawazo mengi ya kuliendeleza taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nije kwenye swali lako na nitakwenda haraka tu, kwamba mtu hajawahi kusikia tamasha la Kizimkazi, nalielezaje mimi? Labda nieleze jambo moja na umeeleza vizuri kwamba nilikuwa kwenye tamasha la Kizimkazi mwaka 2016 Kizimkazi pale, na nimekuweko mwaka 2024. Kwa hiyo ni jambo Mungu kukupa nafasi 2016 na 24 unapumua bado na ukaweza kuliona hilo tamasha. Niseme kwa haraka kwa mtu ambaye halielewi tamasha la Kizimkazi. Kizimkazi ni kijiji kilichoko pembezoni mwa bahari ya Hindi, kiko katika wilaya ya Kusini Unguja, mkoa wa Kusini, kikiwa kimezungukwa na baadhi ya maeneo mengine ambayo pia tamasha hili limekuwa yakiyagusa, maeneo ya Makunduchi, maeneo ya Paje na maeneo mengine. Lakini zaidi mwanzo kabisa likianza tamasha hili la Kizimkazi ilikuwa pale pale Mkunguni, panaitwa Mkunguni tu pale pale Kizimkazi kijijini pale, lakini ni eneo hilo. Kizimkazi ni eneo moja zuri sana lenye mandhari nzuri sana. Ni kijiji cha Kizimkazi ambacho kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 Kizimkazi ilikuwa na wakazi 7,000. 7,000. Kuna mambo mengi mazuri Kizimkazi. Mmoja, kuna watu wakarimu sana. Ukitaka ukarimu tunaita kwa Kiingereza hospitality, utaipata Kizimkazi. Lakini kuna tamaduni na mila nzuri za asili pale Kizimkazi. Uko msikiti wa kale pale Kizimkazi, yako mapango kwa ajili ya utalii, uko uvuvi na ziko fukwe nzuri sana kwa ajili ya utalii. Lakini ziko shughuli za burudani, shughuli za sanaa, shughuli za michezo, vyakula mbalimbali, mambo yote yale yanapatikana Kizimkazi. Lakini wakazi wa Kizimkazi pia ni watu wanaojishughulisha na biashara. Biashara ndogo ndogo, biashara za maduka, biashara za restaurants, biashara za kubeba abiria, kusafirisha abiria, bodaboda wapo, utawakuta bajaji wapo, usafiri mwingine wa magari haya yapo na kadhalika. Hao wakivua na utalii ni mwingi pale na kadhalika. Hiyo kwa ujumla wake ndio Kizimkazi. Eneo moja zuri sana ambalo ni zuri kulitembelea sana, na ukiwa pale you'll just feel at home kwa Kizimkazi na maeneo mengine yale ya jirani. Sasa kwa tamasha la Kizimkazi, kwa mjibu wa swali lako, nitaeleza ninavyoelewa mimi. Kama ningekuwa namueleza mtu kwa ninavyoelewa mimi kwamba lile tamasha lilianzaje na ni nini. Mwaka 2015 Dr. Samia Suluhu Hassan alipendekezwa na Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananchi wa Kizimkazi ambako ni kwao, ndio nyumbani kwao, wakaona wamuunge mkono, na katika kumuunga mkono basi ikawa imejitokeza kitu kinaitwa Samia Day. Haikuwa na nguvu sana mwaka 2015, pamoja na kwamba tunasema ndio mwanzo wa tamasha hili. Nguvu ilikuja mwaka 2016, na 2016 nilipata bahati mimi ya kushiriki tamasha hilo pale Kizimkazi, ikiitwa Samia Day. Mwaka 2017 18 ikabadilishwa jina kutoka Samia Day ikawa Kizimkazi Day, na mwaka 2020 ikatoka Kizimkazi Day ikawa Kizimkazi Festival. Kwa hiyo ni tamasha hilo kubwa la nguvu zuri sana, na limekuwa hivyo hadi tulivyolipata mwaka huu wa 2024. Tamasha lile, naongea summary tu kwa mtu ambaye umeniuliza, tumekutana naye mara ya kwanza ananiuliza kuhusu tamasha lile, ni kwamba lina malengo yake. Kila jambo linakuwa na sababu zake. Yako mengi, lakini makuu kwa ninavyofahamu mimi kwa tamasha la Kizimkazi ni kwamba moja, lina lengo la kuwaleta pamoja wale wana Kizimkazi ili waweze kufahamiana, waweze kupendana, waweze kufanya maendeleo kwa pamoja. Ni moja ya lengo la tamasha la Kizimkazi. Lakini limeangalia zaidi kitu tunachoita mila na desturi nzuri na tamaduni nzuri za wakazi wa eneo lile la Kizimkazi na maeneo ya jirani, kudumisha, kuimarisha mila na desturi nzuri za eneo lile. Lakini tatu, lile tamasha linajikita zaidi katika kuhamasisha shughuli za maendeleo. Kwa namna gani? Kwa miradi kadhaa ya maendeleo ya uchumi, ya elimu, ya afya, ya lishe, ya kilimo, ya utalii, ya uvuvi na kadhalika. Kwa hiyo linajikita hapo pia, ikiwa ni moja ya malengo lake. Kwa hiyo linahamasisha hayo mambo. Lakini moja ya kitu kingine ambacho mimi nakifahamu kwa tamasha lile, kwa sababu nimekuwa ni mdau mkubwa, ni kuhamasisha au kutangaza fursa za kiuchumi zinazopatikana katika eneo lile. Kwa hiyo ni moja ya mambo ambayo yanakuwa ni malengo ya hiyo. Sasa tamasha lile, waandishi wa habari, limekuwa maadhimisho yake ya kila mwaka linahama kutoka sehemu moja linaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mwaka huu kama mmefanya hapo, unakuta mwaka unaofuata mnafanyia pale, mnafanyia pale, mnafanyia pale. Na mliona hata mwaka huu kwamba maeneo yalihusika, kwamba uliona mabanda haya yakiwa pale Kizimkazi, lakini uliona sherehe ya ufungaji ikifanyika Mwehe Makunduchi, na uliona kulikuwa kuna usiku wa dance la kizazi kipya Paje na mambo mengine. Kwa hiyo linakuwa linahamahama ili maeneo yale mengine nayo kuyapa fursa ya kushiriki na kuwa sehemu ya haya niliyoyataja.
Ya utamaduni na mila, ya shughuli za miradi ya maendeleo, ya kufahamiana na kufanya kazi pamoja na kadhalika. Haya niliyoeleza kama malengo. Na kwa kila siku ya tamasha, kwa kila mwaka kunakuwa kuna mambo yaliyopangwa kwa ajili ya siku hiyo. Kwa hiyo inaweza ukakuta siku hii ni ya utalii, siku hii ni ya uvuvi, siku hii ni ya burudani, siku hii ni ya michezo na kadhalika. Kwa hiyo kwa kila siku kunakuwa na jambo lililopangwa. Kwa hiyo kunakuwa kuna ratiba ya namna hiyo. Tamasha hili kwa kumalizia ni kwamba limevutia miradi mingi sana. Limeweza kupull in projects, naita projects au miradi mingi. Mathalan umeona kwa mwaka huu kukiwa na Suluhu Sports Academy, academy ya michezo ya Suluhu, ambayo academy ile ya Suluhu, Suluhu Sports Academy ya michezo ina na uwanja wa michezo wenye level ya FIFA, wenye sifa ya FIFA, kwa maana kwamba unaweza kutumika kwa AFCON na utabeba watu 20,000 uwanja huo. Natoa mfano wa mradi kama ule. Kwa sababu na kwa mradi huo wa uwanja ule nichukue nafasi hii kwa moyo mkunjufu kabisa kuishukuru benki ya CRDB, hususan MD wa CRDB ndugu Abdulmajid Musa Nsekela, kwa CRDB kuchukua initiative ya kusimamia ujenzi wa academy ile na ujenzi wa uwanja ule ambao kama unakumbuka mwehe siku ile tulipokuwa kwenye kufunga tamasha la Kizimkazi tarehe 25 pale Mheshimiwa Rais alimtaja ndugu Abdulmajid Nsekela na alisimama kwa heshima na utimu kubwa kwa rais, na akamwambia naomba basi mpaka Januari mwakani hebu jaribu kuona kama tunakuwa tumefikia level gani ya ule uwanja ili mashindano ya CHAN yaweze kufanyika pale. Na aliitika kwa heshima ndugu Abdulmajid Musa Nsekela. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kumshukuru Abdulmajid Musa Nsekela na benki nzima ya CRDB kwa initiative ya Sports Academy ile itakayokuwa na uwanja wenye sifa ya FIFA, unaweza ukabeba hata AFCON na unaweza kuchukua watu 20,000, mojawapo ya mradi huo. Lakini iko hoteli pale ya nyota ngapi? 4 5, ile inaitwa Kwanza Hotel. Hoteli moja kubwa sana, excellent, beautiful Kwanza Resort iko pale ambayo imekuweko baada ya tamasha la Kizimkazi, mradi ambao wamevutwa watu kuwekeza pale, imeajiri watu 300. Watu mia ngapi? 300. Jambo kubwa sana iko pale. Na imekuweko miradi mingine ya hospitali, zahanati, mashule katika maeneo mbalimbali. Na pia kwa mwaka huu nichukue nafasi hii kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais na benki ya NMB, ambapo tulishuhudia skuli ya maandalizi ambayo imepewa jina la Dr. Samia Suluhu Hassan ikiwa inazinduliwa pale Kizimkazi. Skuli ya maandalizi nzuri sana, very beautiful. Congratulations watu wa Kizimkazi, congratulations Mheshimiwa Rais, congratulations benki ya NMB, mmefanya kazi nzuri sana ya ile skuli. Lakini wamevutika pia baada ya tamasha la Kizimkazi, benki kama People's Bank of Zanzibar, NMB wamefungua baadhi ya matawi ambayo hayakuwepo kule na kadhalika. Kwa hiyo tamasha limekuwa likivuta miradi hiyo. Lakini tamasha pia limekuwa likivuta watalii, limeongeza idadi ya watalii katika eneo ile. Kama nilivyokwisha sema, kuna fukwe nzuri, kuna mambo mengi, kuna mapango yale, kuna nini. Na mwaka huu nashukuru sana kwamba watu wa wanyamapori wameweza kumleta hata simba pale, simba yule ambaye Mheshimiwa Rais alimpa jina la Tundu Lissu, na nashukuru kwamba Tundu Lissu mwenyewe alilipokea vizuri na akaeleza kwamba uchifu ule na usimba simba upo kule kwao, na kwa hiyo yule simba tulimuona pale, yule simba yule, kwa hiyo kumekuwa na ongezeko hilo pia la simba. Sasa watu wa Kizimkazi wanamuona live simba pale na kadhalika, lakini yako mapango uko uvuvi na yako mambo mengi sana ya aquarium kwa mfano, mnaita aquarium zile kule Makunduchi, nimeziona pale nzuri sana. Na ni Kizimkazi actually Kizimkazi na kadhalika. Kwa hiyo iko vizuri sana. Na labda kwa kumalizia niseme kwamba tamasha hili mbali ya kuvuta miradi ile, limeweza kuvuta wadhamini wengi, wamekuwa interested Kuweka sapoti yao kule Kizimkazi. Uwezo ukawataja kuwamaliza. Kwa mwaka huu kama nakumbuka vizuri, nilipokuwa pale niliweza kuona NMB, niliweza kuona CRDB, niliweza kuona NBC, niliweza kuona ASAS, bodi ya utalii, niliweza kuona BOT, niliweza kuona Talahese, niliweza kuona nini ile inaitwa Tadibu, ile benki ya kilimo, TIB, niliweza kuona watu wengi ambao wote wamekuwa CRDB na wengine wamekuwa wakisupport lile tamasha. Kwa hiyo wadhamini wamekuwa ni wengi ambao nawashukuru sana wote kwa ajili ya tamasha lile. Na kwa kumalizia niseme tu kwamba tamasha hili limekuwa pia likifanya kazi ya mafunzo. Wanafundisha watu kupitia tamasha hili mambo ya uvuvi, mambo ya utalii, mambo ya kilimo, mambo ya sanaa. Kwa mwaka jana, kwa mujibu wa taarifa nilizozipata kule Kizimkazi, kwa mwaka jana wa 2023 watu kama 200 walivutika kushiriki mafunzo yale. Na kwa mwaka wa 24 mpaka tulipokuwa tunasherehekea lile tamasha pale Kizimkazi mwezi wa 8, ni kwamba tayari watu 700 walikuwa wameshiriki mafunzo hayo, jambo ambalo ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa ujumla wake nafikiri ni hivyo kwamba utalii, utamaduni wa Mwafrika, vyakula mbalimbali, sanaa, michezo, miradi ya maendeleo, uvuvi na kadhalika na kadhalika, yote hayo ndiyo mambo yanayoligusa tamasha la Kizimkazi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye umeniuliza swali ni mara ya kwanza analisikia tamasha la Kizimkazi, basi nitamueleza kwamba ni hivyo na linasherekewa kila mwezi wa 8 wa kila mwaka, na tunatarajia tamasha lingine litakuwa mwezi wa 8 mwaka 2025. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe umri, atupe afya tuweze kuliona tamasha lile, na limekuwa likiendelea, linakuwa mwaka hata mwaka na liko geared kwa ajili ya maendeleo endelevu na kama nilivyoeleza pale mwanzo ya eneo la Kizimkazi, lakini na maeneo jirani. Kwa hiyo ni big up kwa Mheshimiwa Rais, ni big up kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, serikali nzima, mkoa wa Kusini, wilaya ya Kusini, wananchi wenyewe na Wakizimkazi, wakazi wa maeneo yale, big up sana, na ni big up pia kwa wale wote walioshiriki katika kufanikisha tamasha la mwaka huu la Kizimkazi. Wasanii walifanya kazi nzuri, wote nawashukuru, waliokuweko kule Kizimkazi, watu waliokuwa kwenye michezo, kwenye football na michezo mingine, lakini waandishi wa habari nyinyi mlifanya kazi kubwa sana ya kuhabarisha tamasha la Kizimkazi. Mlifanya kazi kubwa wote, print media, online media, magazeti yetu na radio, television, wote mlilipa nguvu kwa sababu ni tamasha ambalo liko geared katika kuleta maendeleo katika sehemu moja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na inabidi lipewe nguvu ya namna hiyo kwa sababu ni kwa manufaa na maendeleo yetu sote. Kwa hiyo nashukuru sana wale wote waliofanikisha tamasha lile likaweza kuweko na ushiriki wa watu wote walioshiriki katika tamasha lile, na ni imani yangu kwamba mwaka kesho pia tamasha lile litakuwa kubwa zaidi na litaendelea kuleta maendeleo endelevu katika maeneo yale yanayozunguka Kizimkazi na maeneo yote ya jirani. Kwa hiyo sijui kama nimejibu swali lako, lakini kwa ujumla wake ndiyo summary inaweza kumpa mtu nitakaye kukutana naye mara ya kwanza kwamba tamasha la Kizimkazi zilianzaje, liko geared nini, malengo yake ni nini na linafanya nini na tunatarajia nini katika tamasha lile.
Kongole. Pengine sasa kwa namna moja ama nyingine ushiriki wako kwenye hili tamasha la Kizimkazi Festival ulishiriki kwenye engo gani?
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunatamani kufahamu ushiriki wako sasa kwenye hili tamasha la mwaka huu wa 2024.
Na kwenye tamasha la mwaka 2024 nashukuru kwamba nilikwenda mimi siku mbili kabla, siku moja kabla niliingia Zanzibar pale tarehe 24, na baada ya kufika unexpectedly nilikutana na vyombo vya habari vingi vikinisubiri bandarini, na nilihojiwa kuhusu tamasha hilo na nikapachikwa mpaka masuala ya Ngorongoro huko huko, na yenyewe nikapambana nayo nikayajibu nilivyoweza, halafu nikapata chakula pale, nikaenda Kizimkazi, nikaenda kwenye maonyesho yale ya Kizimkazi. Kwa hiyo nilikuweko kule siku ya tarehe 24, na usiku ule sikwenda kwenye mziki wa kizazi kipya. Na nawashukuru sana wasanii wetu wote walio perform kule. Mimi nilikuwa katika hoteli moja Makunduchi, Usiku ule nili spend night yangu Makunduchi. Na pia ni mtu wa kuto kujinyimanyima, ni mtu wa kujinafasi. Kwa hiyo nilitafuta wapi iko live band. Live band ni pale pale kumbe nilipokuwa Nest Hotel, inaitwa Coconut Band. Ilipiga mziki mmoja, walikuwa watalii kutoka Ufaransa wakiwa wengi, lakini kutoka mataifa mengine mbalimbali. Kwa hiyo nilikwenda pale nikapata chakula changu pale cha jioni, na tukajimwaga kwenye mziki mpaka saa ilipofika iliyowekwa na serikali kwamba sasa mziki mwisho. Kwa hiyo nilikuwa pale na niliinteract sana na watalii, tulizungumza, na utaona clip zangu niliweza hata kudance, na nakumbuka tulikuwa tukidance ile jambo jambo bwana, habari gani, mzuri sana, wageni mwakaribishwa Zanzibari yetu, hakuna matata, na nyimbo nyingine nyingi. Ukipata klipu zangu utasema kweli. Kwa hiyo I spent that night, mimi ni mtu wa kujinafasi, nilikuwa Kizimkazi, nilizungumza na wale watalii, nikawaeleza kuhusu Kizimkazi Festival, nikawapa background kama hii ambayo nilikuwa nikiitoa hapa, na kwa nini niko pale, na kwamba nimetoka Dar es Salaam, niko pale kwa sababu hiyo, na wakavutika sana, nikawaeleza kwa kina, na wengi wakasema wataitrack katika mitandao waweze mwaka kesho kuja kushiriki katika hiyo. Kwa hiyo nilikwenda kwenye marketing moja kwa moja na advertisement ya Kizimkazi Festival usiku ule ule, na kesho yake nikaweza kushiriki pale kwenye kufunga, nilikuweko pale, na baada ya kufunga pale nilihojiwa na baadhi ya vyombo vya habari pale wakati wa kufunga, na baadaye nikazungumza na watu wengi. Niliweza kupata nafasi ya kuzungumza na wakazi wengi sana wa maeneo yale, wengi sana, wanafunzi, watu wengi, nikazungumza, I talked to wafanya biashara, niliongea na watu wengi sana, na baadaye nilipata chakula cha mchana kule Kizimkazi, na nikawa nimemaliza, nimeondoka. Kwa hiyo ushiriki wangu ulikuwa ni pamoja na interaction na watalii, kucheza dansi ya Coconut Band, kuitangaza Zanzibar na vivutio vyake kwa watalii wale, na kuwa encourage waweze kuja na kuleta watu wengine kwa maelfu wengi waje Zanzibar ili kupromote utalii. Kwa hiyo ndio ilikuwa participation yangu ambayo nafikiri ilikuwa ni nzuri sana, na vyombo vya habari vilinihoji na nilieleza hivyo, na ilikwenda maeneo mengi sana. Nimeona comments Instagram, Facebook, YouTube na kila mahali, Twitter na kila mahali ilikwenda, na kila mtu, ndio ilikuwa mchango wangu mkubwa katika kukuza tamasha la Kizimkazi na katika kukuza utalii wa Zanzibar na utalii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Dr. Muchunguzi, wakati tamasha hili la Kizimkazi Festival lilivyokuwa likiendelea, tuliona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii baadhi ya watu walikuwa wakiandika kwamba maendeleo yamehamia Kizimkazi kutokana na hili tamasha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wanavyodai kwamba maendeleo yamehamia Kizimkazi, wewe unalizungumziaje?
Maendeleo yamehamia Kizimkazi kutoka wapi? Hayajahamia Kizimkazi. Ni kwamba najua wako watu tayari wao kazi yao kupinga tu. Kila jambo zuri wanalipinga. Kila jambo zuri wanalipinga. Maendeleo nimeona mpaka katuni nimeona zinasema kila kitu Kizimkazi. Ni hivi, twende tupende maendeleo kama Watanzania. Nadhani waandishi wa habari mnielewe vizuri. Twende tupende maendeleo. Tamasha la Kizimkazi ni innovation na creativity ya wakazi wa Kizimkazi, ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ya serikali ya wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini na wananchi pale, na ni innovation pia ambayo inamuinclude bila kumexclude Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni innovation kama ya Royal Tour, ni innovation. Na nimeona watu wanasema oh, sasa mambo yote yako Kizimkazi na kila kitu. Kizimkazi ni eneo ambalo na maeneo mengine ya kule yanahitaji development kama yalivyo maeneo mengine ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kizimkazi, Makunduchi, Paje na kwingine ni struggling economies, tunasema ni uchumi unao struggle, unaopambana, a struggling economy ambayo iko katika maeneo yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa hiyo unaposema maendeleo yote yamehama, yamehamishiwa Kizimkazi, yanahamishiwaje Kizimkazi? Nataka nikueleze kwa kumaliza, mwandishi wa habari, kwamba bara Tanzania bara sisi tuna comparative advantage kubwa ya maendeleo, umenielewa, when compared na maeneo kama ya Kizimkazi na maeneo mengi ya Zanzibar. Watu hawaelewi. Skuli kama ile ambayo ameizindua Mheshimiwa Rais ni rasmi siku ile ya tarehe nafikiri sikumbuki ilikuwa tarehe 20 au tarehe ngapi. Nampongeza sana mheshimiwa. Ulimuona Mheshimiwa Rais akiwa na Doto Magari. Anaitwa Doto Magari yule bwana. Pale alipiga picha naye pale. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais.
Ile skuli ambayo NMB wametusaidia kujenga, na wapongeza tena sana pale. Skuli kama ile katika maeneo mengi ya bara, Tanzania bara, umenielewa vizuri? Unakuta eneo moja ziko skuli 5 au 10 za namna hii katika eneo dogo kama lile. Sijui kama unanielewa na kueleza mimi. Kwa hiyo ukiona mtu anasema oh, kila kitu sijui kiko Kizimkazi, bara tumekuwa na comparative advantage, sijui kama naeleweka, ya vitu vingi. Nitatoa mfano haraka, dakika moja kama unaniruhusu. Tuchukue eneo moja kule Moshi, kuna eneo Kilimanjaro linaitwa Himo. Sijui kama uliwahi kusikia Himo. Siku moja unaweza kupapata. Ukitoka Himo pale unakwenda sehemu inaitwa Rawia. Kuna sehemu inaitwa Sembeti Samanga, unakuja Marangu Mtoni. Kama ulishasikia mahali panaitwa Marangu Mtoni. Unakuja sehemu inaitwa Lekula, Kotela, Mamba, Komakundi, unakuja Mwika. Ukishuka huko unakwenda Mosoroe, Agape, unakwenda Ashira. Unashuka chini unakuja Mamsela, Mengwe, hiyo ni Rombo. Unakuja Keni Shimbi, unakuja Mkuu, unakuja Mashati, unakuja Useri, unakwenda Tarakea. Umemaliza wilaya ya Rombo na umeunganisha na Moshi vijijini. Hili ni jimbo la, ukianza huku Himo kwenda mpaka Mwika, ni jimbo la Charles Kimei, mheshimiwa mbunge kama unamfahamu, alikuwa MD wa CRDB. Sawa? Ukishakwenda Mamsela Mengwe umeingia Rombo kwa Profesa Mkenda. Sasa ile stretch kama ya kilomita 20, 30, 40 pale distance, watanisamee pale. Ukihesabu shule za awali kama skuli hiyo imejengwa na NMB, na washukuru sana pale Kizimkazi. Aisee, unaweza ukapata sijui ngapi. Wakiwa kweli watu wakakueleza pale. Weka za msingi, weka za sekondari. You will go into hundreds katika ile stretch. Mamia, na ziko toka miaka hiyo ya 60, ya 70, ya 80. Watu walikuwa tayari katika shule modern kama zile. Sasa leo inajengwa skuli tu hapo Kizimkazi 2024. Hizo shule watu wameanza kuzisoma mwaka 1968 70 huko kwao Rombo na kadhalika, au sio? Na leo inajengwa ile, watu wanaanza kusema maendeleo yamehamia Kizimkazi. Jamani, tuna comparative advantage. Sisi bara tuna ardhi, tumekuwa na wamisionari hawa Wakatoliki na Waluteri na Waanglikana na Wamoravian, wametupa advantage kubwa sana ya elimu. Mashirika ya dini, taasisi za dini, Waislamu, BAKWATA zimejenga shule na kadhalika na kadhalika. Tumekuwa na advantage ya vitu vingi. Kwa hiyo tunapoona sehemu moja ya Tanzania inapata maendeleo kama ile ya Kizimkazi, tunachotakiwa sisi ni kumshukuru Mungu, ni kuwapa nguvu wale watu wa pale, ni kuwa encourage waweze kufanya nini maendeleo katika eneo ile. Kwa kumalizia niseme hivi, nikuulize mwandishi wa habari, ile skuli inajengwa imejengwa pale Kizimkazi. Who knows kwamba daktari atakaye kuoperate wewe miaka 10 ijayo atakuwa 15 ijayo 20 atakuwa amesoma kwenye ile shule. Kwamba rubani atakayekurusha wewe kwenye ndege miaka 28 ijayo atatoka pale. Kwamba mchezaji nyota wa dunia wa football atatoka katika, amesoma katika ile shule. Kwamba daktari, kwamba anybody scientist mkubwa anaweza akatoka katika ile shule. Kwa hiyo tuiangalie kwa mtazamo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ni sehemu ya muungano, ni Zanzibar pale, na kwamba wao sasa wana nini, lakini tusiwe na negativity ya maendeleo yanapotokea katika maeneo yoyote yale ya nchi yetu. Tuwe positive na tuseme ile kitu ni positive, ni jambo jema linalofanyika pale, na tusianze kupiga piga vita hizi ambazo nimeziona ambazo ni naweza kusema za ajabu tu. Niliona katuni hizo, nikaona maneno kwenye WhatsApp groups, nikasema kwa hiyo tunapojenga shule mahali, tukajenga academy ya michezo, tukajenga hospitali, tukajenga zahanati, mbona zinajengwa zote huku kwetu Iringa? Mbona zinajengwa Mbeya, zimejaa Kagera, ziko Mwanza, ziko Simiyu, ziko Mara, ziko Singida, ziko Songea, ziko Mtwara, kwa mamia na mamia na mamia. Sasa hizi mbili tatu zinajengwa hapo Kizimkazi, maendeleo yote yamehamia Zanzibar, yamehamia Kizimkazi. Hapana, si lugha nzuri. Nafikiri nimekuelewa kwa swali lako. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania kwamba tusibeze maendeleo, tuwape nguvu, na nichukue nafasi hii kumencourage Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kwamba unafanya kazi nzuri, endelea kufanya kazi, hapana kusikiliza maneno ya wakatisha tamaa, endeleza Zanzibar. Na nipende kumpa courage hiyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, endelea na kazi yako vizuri. You are doing good, challenges are there, problems are there, but you are doing your level best. Unafanya vizuri Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza taifa hili. Na kwa hiyo usisikilize wakatisha tamaa na watu wa aina hiyo.
Na kwa wakazi wa Kizimkazi, Makunduchi, Paje, maeneo mengine na Zanzibar kwa ujumla, endeleeni kuendeleza maeneo yenu, shirikianeni na serikali na miradi inayokuja na wahisani wanaokuja na wawekezaji wanaokuja, tuinue maisha yetu. Hiyo yote ni kwa ajili ya kuinua na kuboresha maisha yetu kama Watanzania, kama watu wa Zanzibar, kama watu wa Kizimkazi, kama watu wa Makunduchi Paje, watu wa Mkunguni na Dimbani na kwingine kote. Kwa hiyo ni kukatishwa tamaa ambako hakuna sababu ya msingi, na ni juhudi ambazo watu wanaweza wakafanya ambazo hazitafanikisha chochote. Maendeleo yataendelea kuwepo kwa sababu Watanzania tumekubali maendeleo, tumekubali maendeleo, tunahitaji maendeleo, na kwa kushirikiana na serikali zetu, sekta binafsi na wadau wengine wa maendeleo, tutaliendeleza taifa hili ili liweze kutusaidia kwa vizazi chetu na vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo hayo nimeyasikia, na yasikatie tamaa maendeleo, na wenye mawazo hayo ya kupinga maendeleo ni waombe waache, tu encourage maendeleo pale tunapoona maendeleo yanakuja.
Dr. Muchunguzi, ukiwa kama mdau namba moja, naweza kusema hivyo, wa utalii, sekta ya utalii nchini, tumeona mabadiliko kwenye sekta ya utalii.
Ndio. Ndio. Sawa.
Mheshimiwa Balozi Pindi Chana amerudishwa kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini pia sasa tumeona tena Nchingwa Mafuru ameteuliwa kwenye bodi ya utalii kama mkurugenzi mkuu.
Mali asili na utalii. Ni kweli. Waziri sasa
Kwa mabadiliko haya tutegemee mapya yapi katika kukuza sekta ya utalii nchini?
nchini. Mabadiliko ya kwanza nimpongeze tena mheshimiwa, nilishampongeza Balozi Pindi Chana. Kurudishwa sio rahisi. Alitoka akarudishwa. Ina maana mheshimiwa rais ana imani naye kwamba atabeba sekta ya mali asili na utalii. Sekta ile inafanya vizuri, ila inazo changamoto zake nyingi ambazo zinahitaji utatuzi, wakati mwingine unakuwa ni utatuzi wa haraka na majibu ya haraka, kwa sababu ni sekta tunaitegemea miaka 10 ijayo tunatarajia ituingizie kwenye trilioni 30, 40, 50 kutokana na utalii. Lakini nimpongeze pia Mafuru, alikuwa AICC kule Arusha, sasa ameletwa kwenye bodi ya utalii kama boss, kama chief, na kwa hiyo Prime nimpongeze sana kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kuwa bosi wa Tanzania Tourist Board au bodi ya utalii Tanzania. Tutarajie yapi mapya? Ndio swali lako. Naweza kusema tutarajie mapya kwa sababu nina imani kubwa na Pindi Chana. Alikuwa kwa muda mfupi kidogo akaondoka, amerudi, na unaporudi na maana umeaminiwa. Na Mafuru nina imani naye sana, ni mzoefu mno na ni mchapakazi kama alivyo Pindi Chana, ni hard working people, na kwa hiyo naamini sasa wao watajaribu kuja na innovation na creativity ile inayosema kila siku katika marketing advertisement ya utalii wetu na katika kuangalia maeneo mengine ya utalii tulionayo mengi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo hayaguswi. Na hayaguswi kwa sababu watu wana imani kwamba tukigusa eneo hili labda halitaleta wageni wengi. Kumbe kuna eneo unaweza ukaligusa ikiwa tu unaliweka pale kama ni chachu ya kupromote maeneo mengine. Nadhani unanielewa. Ikiwa ni chachu ya kupromote maeneo mengine. Nitakupa mfano kwa kumalizia, kwa mujibu wa swali lako. Tunayo maeneo ya machifu. Hawa tunaita machifu, wale machifu wetu mliwahi kuwasikia. Kina Mkwawa, kina Mirambo, kina Kimweri, akina Nyarubamba, akina Rumanyika na wengine wengi, Kimweri na wengine. Maeneo yale tukiingia kwenye ubia kati ya serikali na sekta binafsi, public private partnership, tukayapromote kwa sababu ni maeneo ya kale, tutapata wageni katika maeneo yale. Unaweza usipate maelfu kama yale yanayokwenda Ngorongoro, Serengeti, Tarangire au kwingine, lakini wale 100 au 1000, 3000 watakao kuja kwa Chifu Mkwawa pale Kalenga, watakao kuja kwa Chifu Rumanyika kule Bweranyange, Karagwe, watakao kuja kwa Chifu Nyarubamba au kwa Chifu Kingalu kule Kiloka, wale 1000 3000 watakwenda kuleta milioni 1 wakirudi kule kwao. Watakuwa wameona Tanzania, wameona nchi ilivyo, wameona jiografia, wameona utulivu wetu, wameona amani yetu, wameona hospitality yetu, wataleta watu wengine. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa innovative Katika kustimulate vivutio hivi vingine bila kuangalia kwamba hiki kitaleta tu watu 500,000, hiki kitaleta tu watu 300,000. Ile inakuwa ni stimuli. Sio kama unanielewa. Na nimeona mimi katika nchi nilizokwenda, napokueleza mwandishi wa habari, nimekwenda nchi 40 kutalii. Nimeona yako maeneo ambayo unakuta jambo halileti watu wengi, inaleta watu 300,000, 500,000. Lakini wakitoka wale ndio wanaokwenda kustimulate vile vivutio vingine katika nchi zao wanapokwenda kule. Sasa hizi ndizo innovation tunazo, lakini tukianza kusema sasa hiki tukiinvest hapa itatuletea watu 150,000, 300,000 kwa mwaka, itakuwaje? Hao 300,000 wanaporudi kwao ni milioni 3 tayari, wengine wanakuja kwa sababu they have already seen and seeing is believing. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo tunaamini sasa kwa Mafuru, ndugu Mafuru pale bodi ya utalii, na kwa Mheshimiwa Balozi Pindi Chana, Mheshimiwa Waziri nayempenda sana, ni wachapakazi, naamini watakuja na hayo mawazo, lakini pia naamini wataendelea kushirikiana sana na sekta binafsi ambayo ndio inayotoa nguvu sana katika kuibua pia maeneo mengine na namna nzuri. Moja katika ecotourism, maana yake ni nini? Kuhakikisha utalii wetu hauharibu mazingira na tunapambana na challenges za tabia nchi, lakini pia kukama kuna mawazo kama yale unayomuona akija nayo rafiki yangu, namuita rafiki yangu kwa sababu ni mwana maendeleo mzuri sana, namuita rafiki yangu, nimekuwa nikimuongelea, klipu zipo, Paul Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha. Utakubaliana na mimi kwamba mliponioje yenyewe waandishi wa habari kwamba wanasiasa chini ya umri wa miaka 50 mwaka 2023 ambao niliona ni bora kwa upande wa wanaume, mnakumbuka au umesahau? Makonda alikuwa mmoja wapo. Umesahau?
Hakika hakika.
Ehe, alikuwa Doto Biteko kama sikosei. Kwangu mimi nilimpa namba 1 Doto Mashaka Biteko, lakini alikuweko Mwigulu Nchemba, Lameck Nchemba pale, lakini alikuweko Paul Christian Makonda, alikuweko Mohamed Kawaida wa Umoja wa Vijana, na alikuweko Zitto Zuberi Kabwe. Kumbukumbu ninayo, mlinihoji haraka haraka kwamba je, wapi na waona ni wanasiasa. Makonda alikuwa mmoja wapo. Amekwenda Arusha, umesikia anaongea mwenyewe Samia, mabaluni haya. Mara amechinja ng'ombe 200 juzi, watu wamekula nyama na mbuzi na kuku na nini. Ehe, anakuja na Land Rover mwezi wa 11 kuna jambo, wa 10 wa 11 kuna jambo moja kubwa sana la Land Rover kule Arusha. Anakwenda kuweka matangazo yale makubwa kule Namanga kule ya kuitangaza nchi na mlima Kilimanjaro, na ataweka mengine kia pale. Anakwenda kufanya mlima Meru ule uwe ni mlima wa mazoezi. Yaani kabla hujaenda kupanda Kilimanjaro ikaenda ukushinda kule, anzia Meru pale ambayo ni mfupi kidogo, si ndio? Alafu ndio uende Kilimanjaro. It is coming up with all that. Sasa hayo ndio nayo yataka Mheshimiwa Balozi Pindi Chana, Mheshimiwa Waziri wangu naye mpenda, Mheshimiwa Mafuru na watu wa utalii waangalie kama Makonda hivyo Arusha, je, mikoa mingine vipi? Are you getting my point? Hayawezekani huko ya Makonda Arusha, hayawezekani mikoa mingine, yanawezekana. Kila mkoa na kila wilaya ya Tanzania, kwa kumalizia, ni mtaji wa utalii. Lazima kuwe kuna utalii. Tuna makabila mangapi? 120, si ndio? Kila kabila ni mtaji. Ni mtaji wa amani, ni mtaji wa sanaa, ni mtaji wa chakula, ni mtaji wa hifadhi ya mazingira. Tuna makabila mengine hawataki mtu ukate miti. Hii mnaita hewa ukaa, inalipwa kwa mamilioni. Ndio culture yao, utamaduni wao, usikate miti, usiharibu vyanzo vya maji. Sasa indigenous people, au sio? Indigenous tribes na mambo mengine. Kila kabila unaloliona la Tanzania linaweza likawa na mambo mengi sana. Kukawa na annual festival international ya chakula cha Wakurya, ya chakula cha Wanyakyusa, ya chakula cha Waha, ya ngoma za Kihaya, usiku wa utamaduni wa Wanyakyusa, ngoma za Kihehe, chakula cha Warangi. You can, yani kila kabila, yani ila sasa watu wanaona hii tunao watu wa kutosha bwana, kwenda Serengeti, kwenda Ngorongoro, kwenda Lake Manyara, hii nini hapa? Kumbe ni hela, ni ajira kwa vijana, ni pesa, ni kuhifadhi utamaduni wetu mzuri, ni kuhifadhi mila zetu, sanaa zetu, tamaduni zetu na kadhalika. Kwa hiyo ni imani yangu kwa mujibu wa swali lako kwamba Mheshimiwa Balozi Pindi Chana, Mheshimiwa Mafuru wataongeza nguvu katika utalii wetu, maliasili na utalii wetu wa Tanzania, na ni watu nao wapenda nao waamini, na watashirikiana na wadau ambao ni private sector inafanya kazi nzuri sana.
Na wataangalia haya mengine kama ambayo Mheshimiwa Makonda anafanya Arusha, lakini wataangalia pia kama Mheshimiwa Rais aliweza kushiriki filamu ya Royal Tour na ameweza kuwa na initiative kama ile za Kizimkazi na zina function vizuri hivyo, je, kwingine katika maeneo mengine ya Tanzania, je, haiwezekani? Jibu ni kwamba inawezekana. Ni wao wakiwa kwenye steering wheel kukaa na wadau na kupeana mawazo na kuona how best do we move. Kwa hiyo na imani kubwa na Mafuru, na imani kubwa na Pindi Chana, na naamini kwamba watatusaidia katika utalii. Tutarajie mambo mazuri makubwa, na kwa kuwa tumekuwa endowed Tanzania na vivutio vingi vya utalii, natural resources nzuri na mambo makubwa mazuri, mila, desturi na mambo mazuri kabisa, na ni watu wakarimu, ni watu wema wa Tanzania, na tuko tayari kwa ajili ya maendeleo endelevu ya taifa letu. Basi tuamini, niamini kwamba ndugu Mafuru, ndugu Pindi Chana kwa kushirikiana na wenzao ndani ya wizara, ndani ya mataasisi mengine yanayohusika na utalii, lakini zaidi na private sector, sekta binafsi ambayo ndiyo imeshika tour operators, tour guides, mahoteli na mambo mengine mengi, advertisement na marketing, naamini wataweka hiyo pamoja na tutaona matrilioni sasa ya pato la fedha za kigeni zinazoingizwa na utalii likipanda labda kutoka trilioni 5-7 kwenda 10, 15, 20 ndani ya miaka miwili mitatu ijayo, na baadaye inaweza kufika hata 30, 40, kwa sababu uwezo huu Tanzania tunao na tuna uwezo capacity yoyote. Kwa hiyo tutarajie hayo, mema yanakuja, mazuri yanakuja kutoka kwa waheshimiwa hawa, na ni imani yangu kwamba watatubeba katika utalii. Wanaye Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anaupenda sana utalii, tunaye Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi anaupenda sana utalii, na wasaidizi wao wote wanapenda sana utalii, wako tayari kutoa msaada wowote wakati wowote ule kwa kadiri wanavyokuwa wakitamka wao kuhakikisha utalii wetu unakwenda vizuri ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wanayo backup hiyo, lakini wanayo backup ya Watanzania wote ambao wangependa kuona utalii unatunufaisha na utalii unakuwa na tuna promote eco friendly tourism na mambo yote yanakwenda na tunakuwa sustainable katika utalii wa namna ile kwa miaka mingi ijayo, uweze kuendelea kutuhudumia na tuendelee kulitangaza taifa letu. Kwa sababu kwa kumalizia ni kwamba utalii, waandishi wa habari, ni sehemu ya diplomasia ya uchumi. Nadhani mnafahamu hiyo economic diplomacy. Mnakumbuka Mheshimiwa Rais alikuwa na kamati ile ya kuangalia Wizara ya Afrika Mashariki na ya Kimataifa, ushirikiano wa kimataifa na Afrika Mashariki, ile ya diplomasia ya uchumi, mnaikumbuka? Na katika vigezo vile vya diplomasia ya uchumi yoyote ile, hasa katika bara la Afrika, yako mambo huwezi kuepana nayo: mambo ya exports, kuuza nje, mambo ya imports, mambo ya international trade, mambo ya kumarket nchi yako, lakini zaidi pia mambo ya foreign direct investments na mambo ya ku make your country a best destination for tourism. Iwe ni nchi yako, iwe ni kituo kimoja kikubwa na maalum sana cha kuvuta watalii wengi sana duniani. Na Tanzania tuna kila na sababu ya kuwa the best tourist destination in the world. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba itakwenda vizuri na diplomasia yetu ya uchumi itakuwa kutokana na utalii na maisha yataendelea kwa mazuri kwa kila Mtanzania. Tunaye rais na tunayo serikali ambayo iko vizuri, imejipanga hivyo, na wananchi wako tayari kuyapokea maendeleo hayo na kushirikiana na serikali na sekta binafsi, na ni imani yangu kwamba kila kitu kitakwenda vizuri katika utalii. Naitwa Dr. Dennis Shesherwa Agustini Mchunguzi kama nilivyosema pale awali, na nambari zangu za simu ya kiganjani ni zile zile 0769888888 na 0738999999, lakini nazo namba nyingine mbili, 0658222444 na 0717777222. Ni namba za Dr. Dennis Shesherwa Agustini Mchunguzi, mdau mkuu wa utalii anayependa utalii kama anavyokula pilau. Na kwa hiyo wakati wote ule unaweza ukani contact inbox, WhatsApp, popote pale kwamba daktari, naomba na mimi nilete mawazo yangu, unaonaje hili, unaonaje hili, tukijadili hili. Yote hayo tukiyajenga nchi ya kwetu yatatusaidia katika kutuimarisha kiuchumi na katika kumove in katika maisha na utalii wetu, na wote tutaendelea kunufaika kama taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.